Tatu, wewe ni mdem mrembo, mdem young, umesoma mpaka kampo, umegraduate, uko na papers, alafu ukaamua mimi sitangojea job ikuje.
Yeah. Mm. Mm.
Before ikuje, hebu acha nifanye hii shughuli because ni shughuli poa ndio, but watu wengi watakwambia mimi sifanyi, mimi nangojea white collar job, nimesoma, si ndio?
Mm. Mm.
Hiyo mentality yako ilitoka wapi? Hiyo strength ya kuamua mimi I'll do this business. All right, ladies and gentlemen, it's another beautiful day tunapatana kwenye Hustle Mtaani na leo nimejipata wendani, tuko ndani tupige story. Unajua kwa hii life unaambiwa kuna watu ngojea maembe iive, wengine wanaikula na chumvi, wewe ukingojea iive. Such is life. Kuna wale wanakaga wakisema mimi nangoja siku moja ile siku itajipa ndio nitaamka nifanye kitu, na kuna wengine wanamkaga wanafanya hiyo kitu, hawangoji ijipe. Yako ikijipa yao ilishajipa. Alo, leo nataka tuchapiane na girl child yako hapa, hajangoja iive, anaikula na chumvi. Kwa mwidhaa. Mambo, tuanze na jina kwanza, watu wakujue home.
Wow. Scholastica Meme.
Meme.
Yeah.
Meme ile najua ni meme. Ile
Inaandikangwa tu hivyo. Pronunciation ndo different.
watu hawajakujokia sana nayo hivyo, hawajakuita meme
Some people do, yeah.
kabisa. So naweza kuita skola hapa kwa base wanakuitagaje?
Yeah. Hiyo Skola tu, wengine mami, wengine tu.
Hakuna. Hapa kwa mami. Sasa hapa kwa mami ndio tuko.
Mm.
So mami, ningetaka tupige story yako kidogo.
Mhm. Mm.
Niambie mtaa ni wapi?
Nyumbani ni Meru, side ya Igembe. Village inaitwa Ankolo.
Jina zenye ni noma. Mim, meme, ankolo.
Mm. Majina fani fani.
Yeah. So huko ndo ndio home tu ama ndo kuzaliwa pia na kulelewa?
Huko ndo kuzaliwa na kulelewa na kugrow up. Yeah.
Umesomea chuo gani?
Nisomea primary ni ya huko bado inaitwa Kwatwalengo Boarding.
Soma boarding primo.
Mm.
Hey, you know, wazazi wangu wangenipeleka boarding primary tungekosana.
My grandfather alijikaza.
Ningerudi. Oh, very.
Alijaribu. Mm.
Umelelewa na grandparents?
Yeah.
Eh? Oh, juu umesema grandfather, so I had to ask.
Mm. Nimelelewa na grandparents.
What happened? Ulijipata? Huwezi kuwa ulijipata tu unalelewa na grandparents, si ndio?
Sikujipata huko. Mm.
Life ina happening, ina happening ya kila mtu.
Mm.
Unajua the whole idea tunapiganga hii story ni juu maybe kuna mtu mwingine anapitia same life yenye wewe umepitia, anafikiria yeye ni unique sana, yake ni ngumu, lakini akisikia aya, anajua ai, kumbe hata mimi naweza.
Mm. Mm.
So it's like that.
Mm.
Mimi yangu mimi nilipelekagwa Ocha tu.
Oh.
Nikaacha mzae Nairobi, nikaenda kusomea Ocha.
Mm.
Nilikuwa nafikiri ananichukia sana.
Oh.
Ananitoaje Nairobi ananipeleka ushago. Nikasome.
Mm.
So yako ili happen aje ukajipata na grandparents?
Okay. Hiyo time mamangu hakuwa na hiyo uwezo sana na ni single mother, so my grandparents wakachukua hiyo responsibility ya
Okay. Hiyo responsibility. Perfect. So how was it growing up in Igembe? Umesema Ankolo? Oh, how was it?
Ankolo. Childhood yangu ilikuwa tu poa. Ilikuwa vizuri, nililelewa poa.
Ukiuzia watu nauzia na sauti, sasa tukiongea unapunguza sauti. Rada.
Mm.
Ukamaliza prime huko?
Yeah, nikaenda St. Angelus, Nguthiru.
Hapo Uthiru. Oh, Nguthiru.
Nguthiru, no, it's in Meru County still.
Oh.
Yeah.
Bado itwa St. Angelus.
Yeah.
Hey, huko kwenu. Okay.
It was good, nilikuwa najikaza, nilikuwa chopi. So kusoma vitabu. Vitabu nilikuwa naivya vizuri.
Kweli? Umesema wakileta exam ulikuwa unauliza hamna kitu kingine ya kuuliza.
Nilimalizia huko nilipata B plain 66 points.
Kabisa.
Nikapata shule KU.
Ulisomea nini KU?
Nikafanya Bachelor of Commerce.
Kwa hivyo biashara unaimanya.
Mm.
Very good. How was life in KU?
Ah, ilikuwa ngumu.
Yeah?
Especially miaka ya kwanza before ni adapt, ilikuwa rahisi.
Kwa nini umezoea kuishi huko tu Meru na huko Igembe na Ankolo?
Vitu ni smooth, watu wanakujua umekuja huku town.
Kulikuwa kugumu kuinama kama comrade. Ilikuwa kawaida.
Ehe.
But tulimaneuver tu.
Unaweza sema nini ilikuwa ikikusukuma hiyo time yote mpaka ndio kuja kufanya hiyo BCom? Na ni wewe ulifanya kutaka ama uliambiwa hii ndio unasomea?
Ah, ni mimi tu nilifanya. When I was applying for courses, niliapply, nilikuwa nataka kufanya medicine, but hiyo grade yangu iko nyuma kidogo.
Ungebridge ungetaka.
So nilichoose my second option ilikuwa sasa BCom.
Yes.
Ni mimi mwenyewe nilichagua.
Uko unataka kuwa daktari?
Initially I wanted to be a doctor growing up.
Nini hiyo ilikuwa inakufanya ujiambie mimi nataka kushinda nimevaa tu lab coat, natembea huku nikidunga watu mashindano?
But I think hiyo time ni ile unasikianga madaktari ndo career nzuri. Ni ile tu, I think ni pressure. Unasikia medicine ndo the best course, so I wanted to go for the best. Yeah.
Ukamaliza?
Nikamaliza, nika graduate in December 2024 was when I graduated. Yeah.
Ah, perfect. Oh, hiyo ni last year. So niambie ulijipataje kwa hii base?
Okay, unaona before I graduated, tulimaliza KU exam in April. So tukigoja graduation, kuna hiyo nikuwa idle, najaribu kuapply hata internships sipati. So nika hope maybe when I graduate, nikiwa na the certificate at hand, nitapata an opportunity. But bado nikajaribu jaribu, nikaona bado haivani. Ndo nikaamua tu kustart a business. Nione kama nipate kitu tu, nipate pesa ya survival.
Ah. So why this business?
Okay, nikianza it was haikuwa kwa plan eti nilienda kuanza.
Yeah.
But actually I was not here initially.
Yes.
Nilikuwa place ingine. Unaona venye unapitanga tu ukinunua manyanya unapata kuna kibanda vacant. Nikakuwa like sinaweza anza juu niko idle and I want to make money at the same time. So nilijipata hapo juu nilipata hiyo opportunity nikaichukua.
Ah.
So nikaanza hapo na pia I think the food industry ina food ina move haraka.
Yeah.
Siwezi kosa kuuza.
All right. Okay. What I would want to know is this, eh? That mentality, it has to be very strong. That wewe ni mdem mrembo, mdem young, umesoma mpaka kampo, umegraduate, uko na papers, alafu ukaamua mimi sitangojea job ikuje.
Yeah.
Before ikuje, hebu acha nifanye hii shughuli. Because ni shughuli poa ndio, but watu wengi watakwambia mimi sifanyi, mimi nangoja white collar job, nimesoma, si ndio? Hiyo mentality yako ilitoka wapi? Hiyo strength ya kuamua mimi I'll do this business na ukaanza.
Mi naonanga like time haitanigoja. Naona I don't know when I might get a job.
Yes.
So nikaona nisi waste time nikigoja, nitoke kwa comfort zone, niache kulala siku mzima juu sina kazi na complain huna kazi and there's something you can do about your life. So wanasemanga vitu haziwezi change kama hakuna kitu unafanya about it.
Yeah.
So you have to do something as you wait maybe for better. Yeah.
It's a very beautiful statement, that one. Things won't change if you don't do anything about them.
Yeah.
Na sasa vile ulianza, what were the challenges?
Yeah, the first month ilikuwa ngumu, unaona people don't know you. Unajua watu wanajuanga, kila mtu anakuanga na madhi wake.
Yeah.
So vitu zilikuwa zinaharibika haribika, umekaa siku 3 hujauza. Like unauza kidogo kidogo, unapata most of the things were spoiling. At some point nilikuwa na feel ama tu niache, but nasema acha tu niipe some more time nione. But ilikuja kushika tu, watu wakanijuajua, nikapata more clients.
Yeah. All right. Ah. Oh, did you have pressure maybe from your peers when you told them, you know what guys, mimi naenda kuanza kibanda? Kulikuwa na pressure from your peers wenye maybe mmesoma nao, mabeste zako, wanakuambia hapana?
Okay, from my closest friends, walikuwa wananimotivate. Okay, but kuna wale watu wanakuambia, si heri hata uanze general shop kuliko uanze kibanda. Yeah, anaona hiyo ni kazi iko chini sana. Anaona si standard yangu, but mimi nilikuwa nisha decide nitafanya tu.
Oh, unajisukuma. Nafanya. Na capital ulitoa wapi ya kwanza? Juu watu wengi wenye wajaanza biashara hadi leo hii, idea wako nazo kwa shida, wanajiambiaga mimi sina capital. Unaona? Mimi lazima nikuwe na ngiriso, lazima nikuwe na 1 million ndio nifanye hii biz, una get?
So wewe ulianzaje? Did you start big ati uko na capital ya do mingi ama ulianzaje?
Jioni ndakufinyua.
Nakufinya, fungua, fungua milango, fungua.
Sisi huko nyumbani kuna ndugu yetu alikuwa ametuchokesa na kuvuruta bangi. Akiamka asubuhi,
Babe, hii ni hoteli ama ni hao?
Hey, babe. Ah, this is our house.
The fact that umetuletea mtu girlfriend nyumbani shows that you've grown into a very responsible young man.
I don't need to know her. I can tell someone's character by looking at where they come from. And clearly, udem ni wa ghetto, so hawezi kuwa presentable.
Olympia.
Nini?
Wa ghetto.
No boys. Ah, kuna siku nimempata mingi kwa mtaro. Kwa mtaro. Alikuwa amekia hiyo yake yote.
Started small. Actually stock nilianza na ilikuwa kama 2500 hapo 3K.
Eh?
Yeah.
Okay.
So plus nikalipia kibanda kiasi. Nikaanza ilikuwa tu small savings nilikuwa nazo. Yeah.
Ah.
Ndio mimi ni mtu even before ningepata kibarua ni ukiitiwa ningeenda tu nifanye. So the small money I had saved ndo nilifanyia.
Walai. Kibarua kama gani ingine umefanya before?
Nimefanyia kwa salon and cosmetics. Kwa nimeajiriwa tu kama attendant. Yeah.
Okay. So you save save from there.
Save save from huko tu ile tu pesa kidogo napata anywhere I save, yeah. So nilikuwa hiyo ndo nilikuwa na around 10,000 when I was starting.
Ah. Okay.
Nasema acha nianze nayo, it was the only money I had then. Nianze nione kama I make profit ama itakuwaje.
Ah. Na hii time yote yenye you felt like quitting, what would you say kept you going? Nini ilikuglue ati itajipa siku moja?
Okay. Nilikuwa tu na hiyo hope that it will work out. Nilikuwa tu naomba Mungu, naambia Mungu like sijaanza ndo niache. Like I have to finish what I started. Lazima nipate kitu nilikuwa nataka kwa hii biz. So ni kujimotivate tu, kujituma, unajiambia maybe this hard work italipa.
Ni ukweli. Sasa niambie ile kitu umesomea kwa BCom yenye una apply kwa hii biz yako na una feel inakusaidia.
Ah, there's a lot. Kama okay, ni jina kubwa kuita.
Bora usitumie majina kubwa kubwa zitanishinda hapa.
Nikianza kusema bookkeeping ba hiyo budgeting.
Okay.
Unajua pia kubalance between kama umepata profit ama loss, stock ilikuwa ngapi, yoyote.
Yes.
Ni kama ni balance sheet.
Ah.
Like, lazima at the end of the day utajua how much did you spend on stock, expenses ni ngapi, umeuza ngapi, what is the profit.
Yes.
Hiyo hesabu lazima itumike hapa to avoid, ndo ujue kama you una improve ama una make loss hapo unaingia.
Ama bado ama uko tu pale pale. Nice. Na umeniambia you started somewhere else, then you ended up here. Si ndio? What necessitated the change?
Okay, hiyo place ilikuwa kinda, it was I think ilikuwa too kubwa and rent ilikuwa more expensive, tunalipanga rent.
Okay.
So I came here nikaulizia space.
Yeah.
She's a shopkeeper mwenye ako hapa.
Yes.
Nikamuuliza kama naweza structure ka kibanda hapa. She was okay with it. So ni ile at least hapa na nagawa pesa kidogo, rent si it was not as much as where I was.
Okay.
Yeah.
Ah. So that was the reason you moved.
Yeah.
Still bado a business decision.
Yeah.
Sasa hata hiyo siko mbaya. Sasa nimeshikanisha mbili tatu. All right. Na since then una feel kuna hiyo growth ya biz.
Yeah.
Si ndio?
Yeah, there's growth.
Ah, okay.
So unajua una have to cut on expenses to maximize on profit.
Bula hiyo. Hiyo mlikuwa mnajua huko nyumbani. Cutting on expenses to maximize on profits. Leo hata mimi natoka hapa niko kwa darasa. La sasa now that biz ina grow hivi. Si ndio? Juu I'm sure so umesema huko kwanza ikiwa hivi. Sasa hiyo mpaka kuna hadi magitheri huko nini zinazidi kuongezeka.
Naenda nikigrow tu pole pole.
Sasa this appears to be kitu ita grow tena kwa kitu tena kubwa sana. Do you ever see yourself living here to go do kenye ulisomea? Ama pesa ukisha
I'm not sure. I'm not sure.
pesa ikisha kuja imekam.
If things go well on business, maybe siwezi consider kuwa employed, but for now bado vitu haziko poa sana.
Yeah. Ni ukweli. So umesema biashara to the world. Instead of being employed, you become an employer.
Yeah, I hope soon, maybe in future I'll be able to maybe me ndo na create job opportunities.
Ni ukweli. Sasa hebu tuongee kuhusu maybe kuna watu ulisoma nao. Una get? Pia uko na papers kwa hao. Si ku graduate peke yako. But hawajafikiria kufanya kitu kama hii. Si ndio? Unaweza waambiaje?
I would like to tell them they do something. Unaona? Si kama kukaa, watoke kwa hiyo comfort zone, wajitume, like just do something about your life. Usikae tu ukikuwa like kuna hiyo kukaa, kuna kazi, unapata mtu ameingia into depression, ameingia into drugs, juu hana job, ajui afanye nini. I advise tu, there is a lot of things. Ukitoka kwa nyumba, huwezi kosa kitu ya kufanya. So watoke kwa comfort zone and they should pray Mungu aongoze in the right path.
Ni ukweli. Amazing.
Na pia their life is unique, wasicompare maisha yao na mwenye maybe alimaliza akapata employment. They should create their own path.
Ni ukweli, si ndio? Na mwenye anaogopa vile watu watasema, unaweza mwambiaje? Na mwenye anajiambia, "Ai, mimi naweza uza viatu lakini ai, hapana sitaki."
Unajua watu hawakulishi. As long as mtu hakuprovide, hakulishi, you should not mind about what people say. Unafaa, as long as uko happy, what should matter in your life is your happiness. Vitu watu wanasema, that's upon them. Pia wao wako na shida zao, ni ile zingine hujui, yeah.
Bila wakuambii. Nice. So where do you see this business maybe in the next 2 years, 3 years?
I see it as a big, big grocery, unaona.
Ushaingia kwa biashara kabisa. Kumbe hata hiyo udaktari ulikuwa unataka ikuwa yako.
Big grocery iko na cereals, unaelewa structure ya grocery, a big one.
Kabisa kabisa, complete.
Na pia hope like kama maybe I may get another job or not. I don't know, but I'll still continue doing business.
Yes.
Hata if there is any other business opportunity yenye inaleta pesa poa, I could venture in any business.
Yes.
Niko flexible.
Bora inaleta do.
Bora inaleta do.
Na ni business legit pia.
Ai, bora ikuwe legit.
Okay. Hiyo, na unaweza sema what is the biggest challenge that you face in this business?
The biggest challenge ni wakati, unajua kuna time vitu zinakuanga expensive. Kuna ile time kama nyanya zinakuanga expensive, unapata kadogo ni 10 bob. Unajua watu wanapunguzanga kununua vitu.
Ah, okay.
So kuna a lot of spoilage. So hapo ndo kunakuanga na some losses.
Okay.
So I think that's the biggest challenge.
Like
Pia on rainy days kunakuanga muddy sana Githurai. Lazima utoke na hiyo mvua bado uende ukachukue stock.
But you still do it.
I still do it, yeah.
Ukikaa jioni uhesabu hivi, it's worth it.
It's worth it, yeah.
Si ndio? Mother, thank you sana for sharing your story. For also encourage sisi hufanya hizi story ni to encourage mayouth wengine wale wanakaa wanajiambia wanangoja siku moja. With you allowing us to share your story, I'm sure kuna mwenye atasikiliza ajiambia acha niamke nyumba.
Yeah, I hope someone gets motivated, yeah. Hata kama ni mtu mmoja, akuwa inspired, tafurahia.
Yes. Ndio hiyo. Perfect. Umesema tukuite mami.
Mami mboga, yeah.
Mami mim. Mami wa mim. Muo fire. Na hii jina, hii shop yako ina jina?
Haina jina.
Ai, tutaitafutia jina before tutoke hapa.
Nafaa kuweka jina.
Si tayari tuko na mami. So ni mami.
Tutaibrand. Tutabrand.
Tunafikiria tu jina hapa kwa kichwa sasa tukuachie jina, tuandike mami Grocery.
Okay. All right.
No, wewe ndio mwenye biashara, ukikubali utatuambia. Au sio?
Niko sawa?
Safi sana. Thank you very much for your time, yeah? Sasa ni utuuzie pia si before tutoke hapa. Mimi napenda avocado sana na mandizi.
Ziko.
Hizo ukituuzia very happy.
Nawauzia. Tashukuru pia.
Si ndio? All right. Ladies and gentlemen, boys and girls, mumesikia. Mami amesema hii story ikimotivate mtu mmoja tu, hata sio wawili, ametosheka.
Wacha huyo mtu mmoja akuwe wewe. Amekuambia nothing changes unless you do something about it. And that includes your life. If you don't do anything about your life, nothing is gonna change. Tabaki hapo ukiliaga, oh, vitu zangu hazijipagi. Get up and do something. Wacha tukuje tufanye story yako pia wewe, motivate mwingine. Acha nichukue avocado na mandizi. See you next time people, same place, same time. It has been Hustle Mtaani with Iman Shut Up while alongside Mami. More life.